Jambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki mwaka huu wa 2017, mwaka wa uchaguzi, mwaka ambao una mambo mengi sana. Ni siku chache tu baada ya kiongozi wa walio wengi katika bunge Aden Duale kuzomewa kuhusiana na matamshi ambayo yanadaiwa kuwa ya chuki hivi majuzi. Leo katika studio tutazungumzia swala ambalo linakaribiana na hilo. Je, amani na usalama vinakwenda pamoja? Kumekuwa na matatizo katika maeneo ya Pokot Magharibi, Baragoi na kadhalika. Katika studio tunaye Bwana George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala haya ya usalama. Tunaye Profesa Naituli Gitile ambaye vile vile anasimamia lile shirika la NCIC. Hali kadhalika tunaye diwani kutoka maeneo ya Baragoi, hawataki kuitwa diwani siku hizi, wanaitwa MCA, Bwana Lawrence. Karibuni sana wageni wangu.
Asante.
Pengine sijawatambulisha vizuri, anza kujitambua alafu ndio tuanze.
Ushanitambulisha, nafikiri nimeridhika na hivyo vitambulisho.
Naam. Aya. Profesa.
Lakini mimi bado ridhika, nitajitambulisha.
Safi.
Mimi sio msimamizi wa ile tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa, bali msimamizi ni Mheshimiwa Ole Kaparo.
Naam. Naam.
Lakini mimi ni kamishna kwa hiyo tume na mimi ni mkufunzi mkuu wa chuo kikuu cha Multimedia University.
Naam. Naam. Asante sana. Tuendelee.
Na kwa mimi ni kwa majina ni Mheshimiwa Lawrence Lorinyei, MCA, nawakilisha Nashola Ward katika Samburu County Assembly, eneo ya Baragoi.
Ndio. Ndio. Naam. Baragoi.
Ndio.
Baragoi huko hali ya usalama iko vipi?
Baragoi hali ya usalama sio mzuri sana,
Ndio.
na ningeomba serikali aamuke asaidie nini katika njia ya usalama.
Nini ndio hakipo? Kwa sababu nikisema tu kuna usalama ni mbaya. Je, ni watu wana silaha ama ni huo usalama ubaya wake ni gani?
Unajua kule ni jamii ya wafugaji ambayo biashara yao mali yao ni mfugo, na mtu yote akichukua mfugo ya mwingine, basi hiyo inaleta msoso, na hapo saa hiyo nini wanalipishana kisasi, na kwa sababu imekuwa mbaya zaidi kwa sababu silaha iko kila pahali, iko katika mkono ya kila mtu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam, Profesa, umesikiza kuna mambo ya kulipizana kisasi, watu wanachukua mifugo ya wenyewe na kadhalika.
Sasa
Nyinyi kama tume ya NCIC mmefika Baragoi kwa mfano?
Tumepika Baragoi. Tumepika Baragoi, tumepika Turkana County, tumepita county ya Pokot na huko Tana River, kwa sababu hizi ndio counties ambaye zina taabu kubwa kuliko zingine, na Transmara.
Ndio.
Vile sisi tumeona kama tume, taabu inakuja kwa sababu ya kutojua, ile Waingereza wanasema ignorance.
Naam.
Sasa vile Mheshimiwa Diwani amesema, vile mimi ningeona tunataka massive, ile inaitwa massive investment in civic education, kwa sababu amesema vizuri sana.
Naam. Naam.
Amesema mtu anaiba mifugo alafu inalipishana kisasi.
Ndio. Ndio.
Kuiba mifugo ni crime, ni jinai, umecommit crime.
Makosa ya jinai. Naam.
Sasa kama hii watu wangejua kuna serikali ambaye inashughulikia wahalifu, ajue ile mtu ameiba mzigo mifugo ama ameua mtu wakati ya kuiba, hiyo ni mtu mmoja, sio community imeiba, sio tribe imefanya nini, imeiba.
Imeiba.
Sasa wanaleta ripoti kwa serikali, serikali inafuata huyo mhalifu inakamata. Lakini vile Wakenya wanafanya, mhalifu mmoja anatoka kwa community hii anaingia ile ingine, anaua watu ama anaiba mifugo, basi wanasema ile community ingine imetuvamia. Sasa iko mwanya ya mhalifu na community, lakini hiyo sisi sasa hatujui, ndio tunataka massive civic education kwa hiyo maeneo Ambaye nimetaja, kwa sababu sisi tumeenda huko na tumejua vile inakaa ni hivi, hawa watu hawajui kazi ya serikali.
Ndio. Ndio. Unasemaje, maafisa wa usalama wanatakiwa kuhusishwa vipi katika hali hii ambako kuna watu wanaibiana na kadhalika, jamii nzima inalaumiwa, inakuwaje?
Paul, kwa kweli hili ni donda sugu na suluhisho hatuwezi lipata tukiwa tunajadiliana mambo ambayo yanaendelea hivi sasa. Ni lazima tuangalie kihistoria, ni vipi tumefika hapa. Manake matatizo, malumbano katika maeneo hayo si mambo ambayo yameanza hivi karibuni. Ni mambo ambayo ukiangalia historia yalianza miaka ya 1950 wakati wa mkoloni. Na mpaka hivi sasa miaka ya karne ya ngapi bado yako na sisi, na sio ni suluhisho la hivi karibuni. Na ikiwa tutasema ya kwamba dawa tu ni ile kusema ya kwamba tuwe na utengamano baina ya hizi jamii, hatutakuwa tumepata suluhisho. Manake kumbuka, MC amesema kwamba kuna silaha nyingi ambazo ziko mikononi mwa raia ambazo ni silaha haramu. Tumefanya ile tunaita disarmament, na sisemi ni serikali ya sasa peke yake, kuanzia serikali ya mkoloni imejaribu mpaka tukaanzisha kitengo maalum katika jeshi la polisi ambacho tulikiita ASTU, Anti-Stock Theft Unit. Na hicho kikosi kimekuwapo na hakijafua dafu. Tumepeleka maafisa wa polisi Baragoi, tumepeleka maafisa wa polisi Baragoi wamewawa. Tumepeleka maafisa wa polisi kule Baringo, Marakwet. Hivi karibuni unasikia kambi ya polisi mbili zilizingirwa na wavamizi, mifugo ikaibiwa.
Naam.
Je, tatizo ni lipi? Kuweko kwa polisi peke yake hakuwezi zuia malumbano ambayo tunayashuhudia katika maeneo haya hivi sasa. Kwa hivyo hili ni tatizo la kihistoria, na niseme kwa ufupi ni kwamba mpaka hivi sasa serikali ambazo zimekuwepo na iliyopo mpaka hivi sasa haijaketi chini na kuangalia kwa kina tatizo hili na kutafuta suluhu ama suluhisho la kudumu. Nafikiri bado tuna tatizo pale katika maeneo haya.
Lawrence, unafikiria kwa nini watu wanaiba mifugo?
Kwa desturi tangu tumekuta kwamba wafugaji wanaibiana mifugo. Lakini imeendelea kwa sababu mbeleni ukichukua mfugo huwezi kufika kwa manyata, wala huwezi kumuua mtu, na huwezi kumuua mwanamke ama mtoto ama yoyote ile ambaye anakupatia mgongo. Ilikuwa ni wizi. Lakini imegeuka ikawa commercial, ni biashara. Alafu sasa wakati unapata ugatuzi tena imegeuka kuwaondoa jamii fulani katika hapa waelekee pale pengine. Haya, na hiyo yote tuseme inapatiwa rutuba. Watu wako na mabunduki, wanasiasa na pia serikali. Siwezi kusema serikali ya juu, Uhuru anafanya kazi yake mzuri, Gaiseri anafanya kazi yake mzuri, lakini wale wako mashinani kule
Lakini kuna mara nyingi polisi wanasema kwamba watu ambao wana silaha haramu wazirejeshe kwa polisi. Kumekuwa na hizo juhudi huko watu si nimeona watu wamekuwa wakirejesha, mbona bado zipo?
ndio serikali wanasema kwamba wale wanaye silaha ya haramu tuseme warudishe na wanapata hata muda, lakini haisifanyi kazi kwa sababu sasa kama serikali mwenyewe, kwa mfano nikichukua kama upande wa kwetu kule, bunduki zaidi tunasema ya KPR wanapatia community fulani na community fulani hawana.
Ndio.
Sasa wale useme wakiwana hivyo wanajipatia. Kwa hivyo hivyo ndio inakataza nini silaha ya haramu kupotea. Kama kulikuwa kubalance at least,
Kwa hivyo wewe unataka watu wote wapewe bunduki?
Nafikiri Nabiswa, ingekuwa muhimu tuangalie pia hizi silaha, masuala ya silaha kuwa mikononi mwa raia ilianza vipi?
hapana.
Naam.
Manake hapo awali miaka ya 50 kulikuwa kuna ile Maji region.
Naam.
Huko ndipo silaha zilianza kutoka na kuingia katika eneo kubwa hili la Afrika Mashariki.
Naam.
Na nchi ambazo zilipata matatizo zaidi zilikuwa ni nchi ya Uganda na nchi ya Kenya.
Naam.
Na tumekuwa kuna hizo juhudi za kusema kwamba tufanye disarmament katika hizi jamii kwa kipindi hicho chote.
Ndio. Naam.
Na utapata kihistoria pia inasemekana kwamba mpaka hivi sasa katika miji yetu kuna silaha.
Hizi silaha zilifikaje katika miji kutoka katika maeneo ya kule kando kando?
Naam.
Yasemekana kwamba wakati kulikuwa kuna vile vita vya Mau Mau, hivyo ndivyo viliwezesha silaha sasa kuingia katika miji yetu kama vile Nairobi, Nyeri, Eldoret na kadhalika.
Ndio.
Na inakisiwa ya kwamba hivi sasa kuna silaha zaidi ya 100,100 katika maeneo ya Baragoi, Marakwet na Samburu ambayo ni silaha ambazo ni haramu. Na jambo ambalo linanishangaza ni kwamba hivi karibuni tumeona kwamba kuna maeneo fulani ambayo serikali inasema watu warudishe silaha. Na kuna maeneo mengine tunaambiwa kwamba wale watu ambao wana silaha haramu wazihalalishe kwa kuzi register na serikali. Kwa hivyo sasa haieleweki, je, serikali ina ile strategy, mpangilio maalum kuhusiana na hili swala, ama ni kule tu kujaribu kutuonyesha kwamba kuna hatua ambazo zinachukuliwa? Kwa hivyo lazima tuangalie kwa kina. Hili si jambo ambalo suluhisho lake litapatikana hivi karibuni, manake hatujachukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hili tatizo.
Profesa, wasemaje?
Unajua, mimi si msemaji wa serikali, lakini nitasema hivi.
Naam. Naam.
Ukiangalia kitu na I don't know, Waingereza wanasemanga simplistic, utapotea. Tulikuwa na mwalimu anafundisha marketing, alituambia unaweza kula ndovu namna gani. Okay? Na watu wana take masaa 3 kufikiria vile unaweza kula ndovu. Mpaka mwalimu anasema unakula ndovu kama vile unakula tu kitu kingine. Ile inaitwa bite by bite. Sasa hii taabu yetu,
Lakini mkubwa sana ndovu, utamaliza lini?
wao utakula tu mpaka umalize, as long as uanze fanya nini, ukule tu pole pole, bite by bite.
Profesa. Bite.
Sasa hii security problem ile inahusu jamii na jamii ingine ni kutujua kazi ya serikali ni gani. Kazi ya serikali ni kulinda mali na maisha. Hiyo ni kusema mhalifu akitoka bahali ile ingine kwa kabila ile ingine akuje kwetu, huyo ni mhalifu. Si kabila ile ingine imefanya nini? Imekuja kwetu. Sasa hii watu wana bypass serikali. Alafu wanatumia hiyo silaha. Now nataka kusemea mambo ya hiyo disarmament amesemea. Disarmament I think haijafanya kazi kwa sababu iko mambo ingine mingi inafanyika huko juu. Iko watu wanaitwa Toposa tribesmen kutoka Sudani. Wanakuja kuinvade watu wetu. Ndio serikali ilisema we tunataka kujua ni nani yako na nini na silaha ili we control, kwa sababu ukidisarm watu na huwezi control hiyo wajamaa hawa Toposas, sasa itakuwa mambo ingine. Unasikia? Then iko Meriles kutoka Ethiopia. Hao pia wanaingia huku. Wanakuja na hiyo silaha zao. Sasa huko ndio serikali ilifanya registration ya wale watu wako na bunduki ihalalishwe ili wafanye nini? Wajilinde kwa hii watu. Now si ndani hapa kwa nchi yetu. Now kuwa na silaha kwa sababu iko tuna KPR, Kenya Police Reserve. Ile sisi tunaona ndio inatuletea taabu yote. Ni kukosa kuelimika kwa watu yetu. Kukosa kuamini ile idara za serikali imepatiwa jukumu za kuwalinda. Na kukosa, unajua sisi si adui kutoka jamii zetu. Jamii zetu watu si adui. Si adui kwa wa Samburu na Turkana for example. Kwa sababu hii watu wamekaa pamoja.
Yeah.
Sasa mtu mmoja ambaye ni mwizi aingie Samburu aibe ng'ombe. Samburu amesema Turkana wameiba ng'ombe yetu. Ndio wanafanya nini? Wanaenda sasa kuvamia wa Turkana badala ya kwenda kwa taasisi za serikali.
Unafahamia? Naam.
Waseme ng'ombe imeibiwa, alafu serikali ifanye nini? Ifuate. Lakini nataka kusema kitu moja diwani alisema, commercialization ya hii wizi wa ng'ombe. Kwa sababu hebu niambie, ng'ombe ikiibiwa 500 itaenda muda gani? Na tuna helicopters Nairobi, tuna helicopters maybe tuseme, si tumenunua helicopters za jeshi.
Ndio.
Mbona hizi helicopters zitumiwe kufuata hii ng'ombe? Kwa sababu ng'ombe 500 utaipeleka kilomita ngapi? Na sisi tunai sasa iko, nasema iko weakness kwa systems.
Okay? Hizo weakness ndio tunataka tu address, lakini unajua tukichukua hii kitu namna hii vile rafiki yangu amechukua inafanya colonial nini, sasa tutasarenda alafu tulale namna hii. Tunataka tufikirie tunaweza kutumia ile asset tunazo namna gani kusaidia wenzetu waishi kwa amani.
Utajibu hilo Musamali.
Tajibu.
Lakini nyinyi mmefanyaje? Manake profesa anasema kuna watu hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na pengine kukaa pamoja na kadhalika.
Kutumia sauti za serikali.
Nyinyi mna na kutumia pengine kwenda kwa polisi kama mtu ana silaha na kadhalika. Nyinyi kama wanasiasa pengine katika bunge la kaunti mmefanya chochote kuhusiana na hilo swala la usalama?
Mimi kwa upande wangu ningesema hivi kabla ya kujibu swali lako. Unajua sasa tuna generalize hii issue na tunachukua nini kwa juu juu, na unajua silaha ni kifo.
Ndio.
Maisha ni ya thamani zaidi. Na vile ndugu yangu anasema kazi ya serikali ni kuangalia law and order, na pia analinda maisha na mali ya raia ya jamii zote. Unaangalia sasa kweli katika katiba, katika sheria iko kila kitu, sema system yote iko vizuri sana. Lakini kielekea upande wangu sasa wa Baragoi, ndio mimi nalaumu wale maofisa wa serikali wale wako kule, kwa sababu ndio ripoti inakuja kwao, na ikuja kwao unaona wanabadilisha. Kama jamii fulani ndio wamepigwa, ana misinform kwa pande nyingine, naye askari wale ambao wanapatia amri, kwa sababu wako katika ground, wanajua ukweli. Naona
Hao ni askari gani, wa KPR ama wale wa kawaida wa serikali?
ya serikali ndio mnasema KP, sema kwa KPR mimi naweka hiyo kando kwa sababu sio jamii yote wako na KPR. Ndio serikali katika nini, katika roho yao mzuri, ni yao mzuri, wanasema ni bunduki hizi ya KPR ipatiwe jamii hii na jamii hii, ili wakati wa sarura kabla ya kufika wasaidie. Lakini unaona kwamba ni jamii fulani ambaye anapigana na jamii fulani, hiyo jamii anapatiwa na hiyo jamii nyingine nini hawapatiwi. Sasa hapo nani inaleta makosa? Sio serikali ya juu, sio structure ya juu, lakini mwenye huko chini kule anafanya hivyo kwa sababu nini? Ya maslahi yake binafsi.
Naam.
Ndio mnasema nini? Ndio nasema kwamba ni kuna commercial iko hapo chini.
Tutamtafuta Bwana Kiraithe ajibu kwa niaba ya serikali. Naona hilo ni swala zito. Ulikuwa unataka kumjibu profesa kwa wakati huo.
Na kidogo ulisema county assembly inafanya nini?
Naam.
Kama county assembly. Unajua kulingana na katiba kuna jukumu ya national government na kuna jukumu ya county government.
Ndio. Ndio.
Na usalama iko katika nini? Katika national government.
Lakini kuna naam.
Alafu In cooperation, tuseme nini, kwa sababu usalama ni ya kila mtu.
Ndio.
Ndio mnasema ni usalama ya kila mtu. Sasa hawa kila mtu wanalia kwa sababu ukupeleka report kwa ofisi nini ya serikali ambayo inahusika na hakuna hatua inachukuliwa. Wewe naye unakuwa vulnerable hata wewe mwenyewe.
Unajua, wacha niseme tu kidogo hiyo mambo ya usalama ni kila mtu, hiyo mimi nasikia inaniudhi kidogo. Kwa sababu huko kwetu mahali nimetoka tuko na msemo inasema pot nyungu ya watu wengi inakosanga mtu akuitekua ya kuitoa kwa jikoni, lazima kuwe na mtu ako responsible.
Naam.
Ile usalama, mimi hiyo mambo kusema ni ya kila mtu usalama ni ya serikali kuu na wale watu ambaye serikali kuu imewapatia jukumu ya kulinda sisi. Sasa kama wewe unasaidia, sio kusema hiyo ni jukumu yako. Unajua in business tunasema you can delegate a task. Lakini huwezi kudelegate responsibility. Responsibility inakaa nini yako, kwa sababu wewe umepatiwa hiyo responsibility na katiba.
Kwa hivyo tungezungumzia tu kidogo kusema usalama ni ya kila mtu, tuseme usalama ni serikali kutunza sisi na mali yetu. Alafu akitafuta usaidizi, sio kusema ametupatia hiyo kazi.
Musamali, wewe ulikuwa afisa wa polisi tena GSU mkubwa sana siku nyingi. Unasemaje kuhusiana na haya masuala ya usalama?
Kwa kweli masuala ya usalama ni tata hivi sasa, na hasa tukiangazia hayo maeneo. La kushangaza ni kwamba unasikia kwamba hata boma makazi ya aliyekuwa Inspector General Kimaiyo pia alivamiwa.
Naam.
Swali ni je, wakati alikuwa Inspector General ni hatua zipi alichukua? Na ndiposa na bwana profesa anasema ya kwamba tusije tukaangalia masuala kuanzia hapa hivi sasa. Nasisitiza tu ya kwamba tungeangalia kuanzia jadi. Tulianza vipi mpaka tukafikia hapa? Tukianzia hapa juu hatutapata suluhisho. Na ningependa kutoa mfano hayo maeneo ambayo umesema yote, mimi mwenyewe nimehudumu eneo ambayo inaitwa Kibish. Kibish kuna mpaka wa Ethiopia, kuna mpaka wa Sudan, kuna mpaka wa Uganda.
Naam.
Kuna Taposa, kuna Merile, kuna Karamojong. Nimehudumu pale. Kwa hivyo hiyo maeneo yote Baragoi nimehudumu. Naelewa hiyo uwanja wote. Na ndipo nasema tuchukue mfano kwa nchi kama vile Uganda. Uganda inapakana na Kenya, eneo la, kuna Waturkana, kuna Wapokot na kuna Karamojong kule Uganda. Na wao walikuwa na matatizo kama haya haya ambayo tunashuhudia katika maeneo yetu humu nchini hivi sasa. Na kidogo wale wa Karamojong pia walikuwa wanajihusisha na uhalifu wa mifugo, wanavuka mipaka kuja kuvamia Wakenya, kuiba mifugo yao na kurudi kule kwa Uganda. Wakenya pia tunajihami kama kulipisha kisasi, kama vile diwani amesema, tunavuka mpaka tunaingia Uganda, tunawavamia. Hata unakumbuka Rais Museveni kuna wakati mmoja alisema, nilikuwa nasikia Pokot tu, leo nimewaona hapa mimi. Lakini suluhisho ni lipi? Maanake hivi sasa hatusikii matatizo kama haya, malumbano kama haya kule Karamojong. Ni hatua ipi ambayo ilichukuliwa na serikali ya Uganda ambayo iliwawezesha wao kukabiliana kikamilifu na haya masuala ambayo sisi kama Kenya hatuwezi chukua na tuige mfano ule?
Hivi tungeenda huko tu tuulize.
Ndio hiyo, ndio sasa hilo ndio nasema.
Profesa, nyinyi mna
I think sisi tunaweza enda huko as a commission.
Manake profesa, hili si swala la utengamano tena, manake haya makabila yamekuwa yakipigania mifugo kwanza ilikuwa ni jambo ambalo tunaita traditional, cultural. Alafu tukazidi kusonga, walikuwa wanapigana na mishale, mikuki, kidogo tukasikia wakaanza kununua silaha, na mpaka hivi sasa imebidi serikali inunue armored cars. Ni kumaanisha kwamba zile silaha ambazo zinatumika pale sasa ni kali kuliko ambazo walikuwa wanatumia hapo awali.
Naam.
Nakumbuka kwamba tulipoteza maafisa 46 katika hilo eneo la Baragoi, na mpaka hivi sasa zile silaha ambazo tulipoteza hatujazipata. Kwa hivyo nafikiri tunachukulia hili swala kwa juu tu, lakini hatujaingia ndani tujue ni vipi. Na mimi kwangu ukiniuliza, suluhisho la kipolisi ama la kijeshi haliwezekani. Tumejaribu kwa muda mrefu.
Yeah, that's what.
Suluhisho la kisiasa ndilo ambalo litaleta hali ya utengamano na usalama katika haya maeneo. Ni lazima tuhusishe wananchi wenyewe, lazima tuhusishe wanasiasa, manake profesa amesema ng'ombe 500 zimeibiwa. Itachukua muda gani kabla, ikiwa tutakuwa na polisi, vikosi vya usalama vitu, hata hivi sasa kuna vile vifaa vya drones ambavyo vinaweza tumika kuweza hivi helicopter.
Or even helicopter.
Lakini hili ni swala la kisiasa, ndio maanake unasikia lazima shirika la utengamano liketi chini na haya majamii na waweze kutafuta suluhisho la kudumu. Kama vile diwani anavyosema, unapata kwamba serikali inasema tuwe na KPR 50. Wakienda kuchagua KPR unapata KPR 40 ni kutoka kwa jamii moja, ile jamii nyingine haipewi. Kwa hivyo ile jamii nyingine inaona sisi tumeachiliwa, kwa hivyo itabidi tujihami tuweze kujichunga na hii jamii nyingine. Kwa hivyo hili ni swala la polisi ambalo lafaa lishughulikiwe na serikali kuu.
Profesa.
Nimesikia vile amesema na amegusia mahali ambaye hata sisi tumeona inapatiana taabu. Unajua wananchi wa Kenya kama huko sasa Pokot na Turkana wamekuwa, tulienda huko tukakamp, tukawazungumzia, akakupale, wakakuwa na peace miaka 2, hata wakafanya circumcision for the first time in 18 years because hawawezi kutahiri watoto yao kukiwa na vita.
Naam.
Sasa walipata peace mpaka wakafanya hiyo tohara. Nao unaona election imekuja sasa, wameanza nini mambo yao tena. Hii ni kuonyesha ile role ya politicians ya kuleta Kuleta madhara kwa wananchi. Because wakati election inakuja ndio wanasiasa wanaanza kutuambia mpaka yetu ilikuwa hapa. Si mpaka yetu ilikuwa hapa. Na unajua kwa nchi yetu hakuna mtu ana hati miliki ya mpaka. Mpaka ni ile inaitwa administrative boundary ya kusema huyu chief anatoka hapa anakuja hapa ili kuishi administration, lakini sio kutenganisha watu. Sasa hii wananchi tunazungumza na hawa, ndio mimi nilikuwa nasema tunataka heavy investment kama vile mwenzangu amesema hapa, kwa ile inaitwa civic education, ili mwanasiasa akikuja akwambie mpaka yetu imechukuliwa na hao watu wengine, unajiulisha shamba yangu imechukuliwa, kwa sababu shamba yako hakuna mtu ana hati miliki ya nini ya mpaka, lakini yuko na hati miliki ya nini ya shamba yako.
Musamali amesema
Sasa unajiuliza kama shamba yako hii yachukuliwa, wewe unajali nini? Kwa sababu sheria yetu inasema unaweza kuishi mahali popote katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo haijalishi wewe uko pande ile ama uko pande hii. Sasa vile ameguzia ni ile roho wanasiasa wanatumia, kwa sababu sisi kama nchi tumefanya makosa kubwa zaidi ambaye nchi zingine hazijawahi kufanya. Tumetoa pesa zote tumepelekea wanasiasa. Sasa unapeleka mtoto shule saa hii anachukua degree ya engineering, electrical engineering, civil engineering ama ya udaktari. Ile kazi anataka kufanya ni MCA ama ni MP, kwa sababu mahali hiyo ndio iko na nini, iko na pesa.
na pesa.
Tumeharibu nchi tafadhali.
Naam, zungumza Bwana MCA kwa sekunde chache alafu tuende mapumziko.
Mimi siwezi kusema kwamba shida kunayo kwa wanasiasa ama kwa wananchi, kwa sababu hao ni raia na wote wako chini ya sheria. Yule ambayo tuseme atumii sheria kulingana kukata upande yote ile ambayo kunayo makosa, ndio hakuna shida, kwa sababu kama mwanasiasa anasema vibaya, ako chini ya sheria. Kama raia ako chini ya sheria, ako chini ya mpaka. Lakini kama serikali ama wafanyikazi wale waliopatiwa hiyo mamlaka kule chini, ambao nini wanatumia, sema wanachukua, sema wanatumia sheria kwa upendeleo, ndio maana yake unaona silaha inaingia Kenya na inafika Nairobi kiasi kwa sababu nini ya huyo, kwa sababu hatumii sheria mzuri. Anasema nini, vita inaendelea, jasikia crime inafanywa, jasikia naye kwa sababu nini ashughuliki, hakuna response, hakuna prevention.
Naam.
Kwa hivyo ndio nasema kwamba nini, kwa sababu ni raia wako chini ya sheria. Sasa wako na sheria, ndio nasema nini, wako katika shida.
Naam, asante sana. Tunazidi kujadili suala hili la amani na usalama, na tumekuwa nazungumzia kuhusu maeneo mbalimbali kama vile Pokot Magharibi, maeneo ya Baragoi na kadhalika, ambao kumekuwa na mambo ya wizi wa mifugo na kadhalika. Tuchukue mapumziko kidogo, alafu tarejea kwa muda usiokuwa mrefu.